Na shangwe kwa jinsi Bwana alivyo mwaminifu. Tunasimama kama familia tukiwa wachache, tuko wengi, lakini wale wa familia, watoto wangu karibu wengi hawapo, wengi wako safarini na wengine wanauguza. Kwa hiyo tuko hapa, Mungu aliyotuwezesha kuwepo leo. Niko na mme wangu Mchungaji Rogate Zakayo Swai, mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Niko na ndugu yangu wa kuzaliwa, mdogo wangu wa mwisho, lakini siwezaki kumuita mdogo wangu kwa sababu ni mrefu kuliko mimi, ni mkubwa kuliko mimi kiutendaji. Naogopaga kweli kumuita mdogo wangu, japo ni mdogo wangu wa kuzaliwa kabisa, alinyonya baada yangu, Dr. Harris Munisi na mke wake Flora na dada Marcelina. Na mbona mmekaa mbali? Kuna mkwe wangu mpya Agrey, kuna mtoto wangu Bariki na mke wake, kuna mtoto wangu Manka Glory Lubanda, mume wake nafikiri yuko kwenye mitambo. Mwingine yuko haya, mke wake hawezi. Hayo nimemaliza. Nasimama nikisema Mungu ni mwaminifu sana sana katika maisha yangu. Ameuonyesha wema wake na uaminifu wake katika maisha yangu. Mwaka huu mnakumbuka wote, nikisimama mbele zenu nao ujasiri mkubwa wa kurudia na kusema Mungu ni mwaminifu katika maisha yangu, kunifikisha kwamba nimeumaliza mwaka nikiwa mzima, nikiwa na afya, ninaendelea kumpenda Bwana Yesu, nikiwa na kanisa la Kinondoni na moyo wangu ukiwa na furaha, nikiwa bado naishi nyumbani kwangu na mume wangu. Ninasema Mungu ni wa miujiza katika maisha yangu. Mara nyingine watu wengine wanaweza wakafikiri kwa nini huyu mama anasema kila siku kumshukuru Mungu eti kwa sababu tu amesogezwa mwaka mmoja. Moyo wangu unajua kwa nini ninasema. Nikiamka siku moja nikiwa hai, ninahesabu kwangu ni muujiza kutoka juu. Kwa hiyo Mungu anaponilinda mwaka mzima mpaka ninaongeza mwaka, kwangu mimi ninasema Mungu ni mkubwa. Kila siku nyumbani mwangu hilo neno ninasema na mume wangu, na saa nyingine mume wangu anacheka, ananirudishia, kwa sababu tukikaa tukiongea, nikisogea kidogo hivi nasema Mungu ni mkubwa mume wangu, na mume wangu anasema Mungu ni mkubwa mke wangu, Allahu Akbar. Maana yake Mungu ni mkubwa, mkiwasikia watu wanasema hivyo. Sasa mimi hilo neno limenikaa kiasi kwamba kila dakika niko nasema Mungu ni mkubwa. Hata iweje Mungu ni mkubwa. Hata naumwaje Mungu ni mkubwa. Hata nafikia kwenye ile hali ngumu sana, lakini bado Mungu ni mkubwa. Jumatatu nilikuja nikazungumza na wanawake kuhusu kumshukuru Mungu. Ibilisi alisikia, alikasirika, aliondoka na mimi, akaenda kunishambulia. Nilikuwa kwenye mashambulizi makubwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Hali yangu haikuwa ya kusimama hapa leo, lakini kila saa na usiku na mchana nikimwambia Mungu ni mkubwa.
Nikamwambia wewe umejua kwamba Jumapili naenda kumsifu Mungu na kumshukuru kwa sababu ameniongezea mwaka. Nikamwambia Jumapili nitakuwa kanisani na nitamwambia Mungu kwamba wewe ni mkubwa, umenipa uhai hata sasa, wewe Mungu ni mkubwa. Ameniongezea mwaka wa 73. Nimpe nini Mungu mimi? Sina chochote ninachoweza kumpa. Hata kama naenda kutoa sadaka ya shukurani haitoshi. Inatosha kuendelea kumwambia Mungu ninakupenda. Nitaendelea kukuishia, nitaendelea kukuheshimu, nitaendelea kukutumikia kama utazidi kuendelea kunishika kwa mkono wako Mungu, sitakuacha. Sio kwamba shetani amelala, alimwacha Yesu kwa muda na sisi anatuacha kwa muda, lakini bado tunapambana, kazi inaendelea. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Asanteni kwa maombi yenu kwamba bado mnatuombea, na wengi wanasema tunawaombea, na kweli maombi yenu yanafanya kazi katika maisha yetu. Tunaendelea kupewa uzima na uhai. Mungu azidi kuwabariki. Ninawapenda. Amen.
Haleluya. Yote ni kama alivyosema mwenzangu, tunakaa Mbezi ya Salasala. Karibuni sana nyumbani. Januari na mwezi wa pili, Januari mwaka huu hasa niseme Januari, no, na mwezi wa pili pia tulikabiliana na shetani sana. Yaani tulikabiliana kweli, na nikawa namuuliza Mungu maswali magumu na namwomba anisamehe kabisa kabisa kabisa. Sasa Mungu haulizwagi maswali. Sababu nilikuwa namtembelea mwenzangu pale hospitali, nilivyokuwa namkuta amekaa na analishwa chakula kama mtoto mdogo, nikamwambia Mungu utanieleza sababu. Lakini Mungu alituhurumia, mke wangu yuko hai, tuko pamoja hapa na leo tunamtolea sadaka ya shukrani. Mungu ametupa neema kama alivyosema ya kuishi pamoja miaka 50 sasa, kasoro siku chache sana. Miaka 50 nimekaa na huyu mdada kuliko miaka aliyokaa kule kwa baba yake na kwa bwana kaka hapa, na kuliko miaka mimi ambayo nimekaa na wazazi wangu. Mungu ametupa neema hiyo, sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru sana. Tusindikizeni kwa furaha, jisikieni furaha tulio nayo na hii hamu tulio nayo na shauku tulio nayo ya kumshukuru Mungu. Mumshukuru Mungu pamoja nasi. Asanteni.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu, na watakwenda kupumzika, alafu tutakwenda kumtolea Mungu hiyo sadaka ya shukurani wakati huu tukiwasindikiza, yani watatoa alafu tutawasindikiza, na atakuwa akituongoza katika uimbaji mwimbaji wa nyimbo za Injili Sifaeli Mwabuka.
To Lord Jesus, we will support them.
Karibu ku Sifaeli Mwabuka.
Na Mwambuka nimemkaribisha rasmi kabisa kumwimbia mke wangu siku yake ya kuzaliwa. Asante kwa kuitika na asante kwa kuja. Ilikuwa ni dharura sana, hatukujipanga, sikujipanga, lakini aliitika upesi sana. Mungu akubariki sana Mwambuka.